Mafanikio kila mtu anayatamani, ila ni wachache ndio wanafanikiwa kuwa nayo. Kwa nini? Ni kwa sababu mafanikio hayaji bure. Kuna gharama unapaswa kulipa. Si pesa, bali kitu cha thamani zaidi. Mafanikio yanahitaji mambo sita, na bila hayo yataendelea kuwa ndoto tu. Usiogope. Katika video hii nitakuonyesha mambo yote sita ambayo mafanikio yanahitaji, na ukiyafanyia kazi ni lazima utafanikiwa kwenye kila unachokifanya. Namba 1: kufanya kazi kwa bidii. Dunia hailipi matamanio, bali inalipa kazi. Kila mafanikio unayoyaona na kuyatamani, nyuma yake kumefanyika juhudi kubwa ambayo huwezi kuiona kwa macho. Kuchelewa kulala, kuwahi kuamka, maumivu ya kuendelea kujituma huku mwili wako ukiwa umechoka. Unaweza kuwa ni mtu mwenye kipaji kikubwa, ila kama haupo tayari kujituma na kupambania malengo yako, hata pale ambapo hakuna mtu anakutizama, sahau kufanikiwa na utajikuta umeachwa nyuma sana. Mafanikio yanamheshimu mtu anayefanya kazi kwa bidii na si mtu mwenye ndoto asiyejituma, kwa sababu ndoto bila juhudi ni ndoto tupu. Nitoe angalizo, si kila jambo linahitaji juhudi yako ili kufanikiwa. Kuna mambo hayawezi kukupa mafanikio unayotaka hata ukijituma kiasi gani. Hivyo kaa chini, jiulize, hiki ninachokifanya sasa kitanipa mafanikio ninayoyataka? Na kama sio, ni nini basi nifanye au nikianzishe ambacho kitanipa mafanikio ninayoyataka? Ukishagundua ni jambo gani unaweza kulifanya ambalo litakupa mafanikio unayoyataka, tia bidii zaidi kwenye jambo hilo. Hakikisha kila siku unajituma kwenye hilo bila kujitetea. Namba 2, subira. Kuna msemo usemao subira yavuta heri, na ni kweli. Katika dunia ya leo inayopenda matokeo ya haraka, subira ni uwezo wa kipekee. Watu wengi wanapenda kupata mafanikio ya ghafla na kwa urahisi, lakini ukweli mchungu ni kwamba mafanikio ya kweli na ya kudumu yanachukua muda. Mbegu unayoipanda leo huwa haizai kesho yake. Inahitaji muda wa kukua na kukomaa vizuri ndipo izae matunda. Ukuaji ni wa polepole, mara nyingi hauonekani. Utaanza kujiuliza maswali, utaanza kutilia shaka kila kitu, lakini subira inakufundisha kuamini safari, kuendelea kujitokeza hata bila matokeo ya haraka, kwa sababu mafanikio hayaji wakati unayataka, yanakuja baada ya wewe kuyastahili. Na safari hiyo, hata kama ni ndefu na ngumu, ndiyo inayokujenga kuwa mtu mwenye uwezo wa kuyabeba mafanikio unapoyafikia. Namba 3, kujitoa kafara. Ukitaka mafanikio, itakulazimu uachane na baadhi ya vitu unavyovipenda. Huwezi kusema ndio kwa kila kitu na bado ukatarajia ushindi. Kila ndio kwenye mafanikio ni hapana kwenye kitu kingine. Na kadri unavyozidi kupanda zaidi, ndivyo jinsi unavyopaswa kuachilia zaidi. Itakupasa upunguze starehe. Itakupasa upunguze matembezi ya mara kwa mara. Itakupasa ujifungie ndani na kupambania malengo yako huku wengine wakiwa nje. Si kwa sababu hutaki kujichanganya na wengine, bali ni kwa sababu maono yako ni ya muhimu zaidi kuliko starehe ya muda mfupi. Kafara sio adhabu, bali ni dalili kuwa umeamua kufanya mabadiliko na umechagua kuwa wa tofauti. Namba 4, uendelevu. Kila mtu anaweza kujituma mara moja, ila unaweza kujitokeza kila siku, hata kama umechoka, hata kama huoni matokeo, hata ikiwa inakera na hakuna wa kukupongeza. Huo ndio uendelevu unaopaswa kuwa nao. Mafanikio yanahitaji uwe na mwendelezo wa kulifanya jambo bila kuliacha hadi uone matunda ya juhudi zako. Na kama wewe ni mtu mwenye tabia ya kuanzisha jambo na kuishia njiani bila kulimaliza, Badilika kuanzia sasa, vinginevyo sahau kufanikiwa. Namba 5, nidhamu. Nidhamu ni kufanya kile kinachopaswa kufanyika hata pale ambapo hujisikii kukifanya. Ni kuamka mapema, ni kufanya mazoezi wakati mwili umechoka, ni kuchagua kufanya kazi badala ya kuperuzi mitandaoni. Mafanikio hayajali hisia zako, yanajali maamuzi yako. Nidhamu ni daraja kati ya malengo ulionayo na matokeo utakayoyapata, na ndiyo inayowatenganisha watu wa kawaida na watu wakuu. Kama motisha imekufanya uanze, nidhamu itakufanya uwe na mwendelezo, usiku na mchana, bila kujali unajisikiaje na bila kujali hali ya hewa. Watu wakuu hawatokei tu kwa kubahatisha, bali wanatengenezwa na nidhamu. Namba 6, kujiamini. Kila hadithi ya mafanikio huanza na mtu aliyekuwa na imani, hata pale ambapo hakuna mwingine aliyemwamini. Kujiamini sio kiburi, bali ni imani kuwa utaweza kukabiliana na chochote. Wakati mwingine unaweza kukutana na vipingamizi au hali ya kushindwa au watu kukucheka na hata kusikia sauti ya mashaka ndani yako. Lakini usipojiamini, nani mwingine atakuamini? Habari njema ni kwamba unaweza kujifunza kitendo cha kujiamini. Kila ahadi unayoitimiza kwa nafsi yako, kila changamoto unayoishinda ni tofali katika msingi wa imani isiyotetereka. Na utakapoanza kujiamini unaweza, tayari utakuwa upo nusu ya safari. Kwa sababu ufahamu wako ndio silaha yako kubwa, au ndio adui wako mkubwa. Umepata kitu? Tuambie nini unafikiri kwenye maoni. Vilevile usiache kuonyesha upendo kwa kuLIKE na kuSUBSCRIBE. Hadi wakati mwingine.